Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, leo hii nimewaleteni jedwali ambalo ni utabiri wa mambo yako mbalimbali katika upande wa maisha. Utabiri unaweza ukagusa sehemu mbalimbali katika maisha na katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Hili ni ombi ambalo limetolewa na baadhi ya watazamaji ambao walikuwa wameweza kuomba kufahamu kutabiri wa mambo yao. Kasema, shekhe, unafundisha mambo mengi, tungependa tufahamu utabiri wa mambo mbalimbali katika upande wa kibiashara na katika upande wa kipato, katika upande wa ndoa, nini ambacho kilicho tukabili. Basi hapa nikaona niwaleteni utabiri au kanuni za utabiri. Kwa yeyote ambaye anataka kutabiriwa, basi anaweza akanitafuta kwa utaratibu ambao nitakaoelekeza hapa. Huu ni ufahamu au ni njia ya kuweza kutabiri. Hili ni jedwali ambalo kama utaliona hapa kuna vijumba 64. Kuna vyumba 64. Chumba cha kwanza nafikiri umeona hapo herufi zilizopo, kuna alifu, alifu na alifu. Chumba cha pili umekiona ni alifu, alifu b. Cha tatu alif, alif jim. 4 alif, alif dal. 5 alif b alif. 6 alif jim alif. 7 alif dali alif. 8 alif b jim. 9 ni alif jim b. 10 ni alif b dal. 11 ni alif jim dal. 12 ni alif dali b. 13 ni alif dali jim. 14 ni alif b b. 15 ni alif jim jim. 16 ni alif dali dali. 17 ni b b b. 18 ni jim jim jim. 19 dali dali dali. 20 ni b b alif. 21 ni jim jim alif. 22 ni dali dali alif. 23 ni b alif jim. 24 ni b jim dal. 25 ni b b dali. 26 ni b jim b. 27 ni b alif alif. 28 ni b jim jim. 29 ni b dali dali. 30 ni b alif b. 31 ni b jim alif. 32 ni b alif dali. 33 ni b dali alif. 34 ni jim jim b. 35 ni jim jim dali. 36 ni jim alif alif. 37 ni jim b dali. 38 ni jim dali dali. 39 ni jim alif jim. 40 ni jim alif dal. 41 ni jim alif b. 42 ni jim dal alif. 43 ni jim b b. 44 ni jim dali b. 45 ni jim b jim. 46 ni jim dal jim. 47 ni dali dali b. 48 ni dali dali jim. 49 ni dali alif alif. 50 ni dali b dal. 51 ni dal b b. 52 ni dal jim jim. 53 ni dal jim b. 54 ni dal alif dal. 55 ni dal jim dal. 56 ni dal alif jim. 57 ni dali b alif. 58 ni dali jim alif. 59 ni dali jim b. 60 ni dali alif b. 61 ni b dali jim. 62 jim b alif. 63 ni b dali b. 64 ni b b jim. Kwa hiyo hapa katika hivi vyumba utaona kwamba kuna idadi. Kwa mfano pale kuna idadi 1, 2, 3, 4 zinaonekana mpaka kule 8 mstari wa pili mpaka hapo 16, kuna 3, 24, 32, 40, 48, 56 mpaka 64. Na namba nyingine ambazo unaziona hapo katikati zote zinahusika katika upande huo wa kuweza kutabiri. Kwa mfano ukichagua namba 5 maana umechagua alif b alif. Ukichagua namba 44 maana yake ni jim dali b. Kuna ambao watahitaji utabiri huu kwa njia ambazo, kwa mfano kuna watu wengine ambao hawawezi kutamka hizi herufi, ambao sio katika wale ambao waliosoma herufi za Kiarabu, lakini wanahitaji utabiri. Wao wanachotakiwa kufanya ni kuweza kutaja tu namba chini ya 65. Kwa kuwa hapa namba mwisho ni 64, ndio maana tumesema kwamba chagua namba chini ya 65. Ina maana 64 imo, 63 imo, 62 imo, lakini unatakiwa uchague namba moja tu. Kwa mfano kama ni 29 29, kama ni 37 37, kama umechagua 40 maana umechagua 40. Kwa maana yule ambaye aliyechagua 44 atakuwa amechagua jim, dali na b. Kwa hiyo kuna utabiri wake na tafsiri yake kwamba utapochagua namba 43 basi majibu yako yatakuwa majibu kadhaa, na huo ndio utakuwa ni utabiri wako ambao utaelekezwa baada ya kutupigia simu katika namba yetu ya WhatsApp ambayo tumeitaja hapa, kwamba utapopata clip hii na ukawa umeshaona hivyo ulivyoona hapa na haya maelekezo, unachotakiwa ni kuweza kutupigia simu kuja katika mfumo wa WhatsApp au kupiga moja kwa moja katika namba hiyo. Kwa wale ambao wanaanza ambao wako nje ya nchi wataanza kwa alama ya kujumlisha, inaonekana hapo ni 255, alama ya kujumlisha 255 alafu 688 35 81 73. Maalim Darwesh Zubair Kawela. Maalim Darwesh Zubair Kawela ndo ambaye anatoa utabiri huu ambao ni utabiri upo katika vitabu mbalimbali ukielezea namna ya kuweza kufahamu mambo ambayo yanayoendelea katika upande wa maisha yako, mfumo wako wa maisha na kadhalika, na kitu gani ambacho unaonywa kwa hivi sasa usikifanye, au kitu gani ambacho ni hatari kwako kwa hivi sasa kuweza kuepukana nacho. Kwa hivyo utapokuwa umepata jedwali hili na kuangalia na kutazama kiundani zaidi, pengine unaweza kujiuliza maswali kwamba utabiri unaweza ukagusa kitu gani? Utabiri unaweza ukagusa sehemu ya maisha yako katika upande wa kipato au ndoa au biashara au maradhi au mahusiano, na sio wakati wote kwamba utagusa kila kitu. Kwa mfano unaweza ukachagua namba, lakini utabiri ukaja ukagusa kitu fulani kimoja au vitu viwili au vitatu, visiwepo vitu vyote. Kwa hivyo itabidi uelewe kwamba pia hiyo inajitokeza kutokana na kwamba pale ambapo utakuwa unachagua namba ndio utabiri wako kwa wakati huo. Kwa hiyo sio lazima kuchagua namba utapata utabiri wa kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vimejionyesha kutokana na jedwali ambalo ninalo pembeni tofauti na hili ambalo lina tafsiri sasa hili jedwali ambalo unaliona. Hili nimekuletea ili upate kuangalia na kuchagua. Majibu ninayo mimi katika upande wa kitabu changu ambacho nitatazama kwa jinsi ambavyo ulivyozungumza au ulivyochagua. Kwa umechagua namba 20, 28, basi na mimi nitakutafsiria kwa kwambia hiyo 20 uliochagua nini ambacho kinachokukabili na kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwa hivi sasa katika mfumo wako wa biashara, kazi, ndoa, kipato, urafiki na mahusiano na kadhalika. Na ni vizuri kwa yule ambaye anayetaka kupata utabiri huu basi akatanguliza kusema bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillah anaweza katamka mtu yoyote, kila mmoja anaifahamu bismillahir rahmanir rahim. Kisha ukanuia, Mwenyezi Mungu nakuomba, ya Rabbi nakuomba nibainikiwe na yale mambo ambayo nataka kuyafahamu kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo basi utachagua namba, kisha utanipigia simu na utajitambulisha uko sehemu gani, na baada ya hapo utataja jina lako kamili, kisha baada ya hapo utataja namba uliyochagua. Nitaweza kukwambia kwamba kwa mujibu wa hapo maana yake ni kitu fulani. Sasa mwingine atajiuliza, shekhe anafahamu vipi majibu? Ni kwamba utapokuwa umechagua namba hapa, kuna aya za Qur'ani ambazo maulama wamezipanga ambazo zinaendana na kile ambacho ulichochagua pale, ambacho kitatoa majibu kwa kupitia ile aya. Tutaisoma ile aya au mimi nitaisoma mwenyewe huku napojua, kisha nitakutafsiria. Lakini pia chini kuna ufafanuzi wa kile ambacho umeuliza au umeweza kuchagua, kwamba kwa mujibu wa aya hii na wewe uchaguzi wako hapa, kinachobashiriwa au kilichopo hapa ni kitu gani au ni kitu gani ambacho kinachotakiwa ukifanye. Kwa hivyo basi tuseme kwamba hii ni utabiri usiokuwa na uchonganishi, Ni utabiri ambao haufarakishi mtu na mtu, hautaji kusema kuna uchawi umefanyiwa na fulani na kadhalika. Hayo mambo Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Ni kama aina fulani ya tuseme kwamba nini, aina fulani ya istikhara ambayo unatumia aya za Qur'ani, lakini ni lazima hapa uchague namba, kisha baada ya kutoka katika hizo namba uweze kupata majibu ya kile ambacho unachotakiwa kuweza kukifahamu. Naitwa Maalim Darwesh Zubeir. Kwa namba za simu ni hizo ambazo mnaziona hapo. Msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili muweze kujifunza mambo mengi sana. Nafikiri umeona namba hizo za simu. Hiyo ni namba unaweza kupiga katika mfumo wa WhatsApp, lakini pia unaweza ukatuma message katika mfumo wa WhatsApp. Usisahau kujitambulisha. Na kisha ukishachagua namba yako, basi utangoja majibu kwa muda wa dakika 15 au 20. Na wakati mwingine kutokea dharura, basi itabidi utuwie radhi, usubiri na uwe mwenye subira wa kusubiri, kwa sababu tukiwa online tutaona na pia tutakujibu. Kwa hivyo fahamuni kwamba huu ni utabiri wa kufahamu mambo yako na maelekezo yote yako hapa. Chagua namba yote chini ya 65, mfano 6 au 60, au 58 au 64 au 12. Unachagua namba yoyote moja tu, usichague mbili. Usichague namba mbili mbili, unachagua moja tu. Ukichagua 23 basi iwe ni 23. Ukichagua 6 basi iwe 6. Ukichagua 60 iwe 60. Sio uchague 60 alafu useme tena chagua na 28. Unachagua namba moja kwa wakati mmoja. Na utabiri huu ukitabiri leo huwezi ukachagua namba mbili kwa siku moja, ima labda kwa kesho unaweza ukabadilisha tena namba nyingine. Huu ni utabiri ambao una majibu mengi mengi, na ukifuatilia mengi yanakuwa ni yale yale ambayo yameweza kutajwa na kukuongoza. Unaweza kupata uongozi katika mambo mengi kupitia hapa. Wabillahi tawfiq. Subscribe channel yetu na sambaza clip hii, like, comment na kadhalika. Yote hayo ambayo yanahusiana na YouTube yafanye. Kwa haya machache nawatakieni kila la kheri kwa utazamaji wenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.